Anamtoa. Ametoa. We, mnafanya nini?
Ai, we ni nani?
Mnafanya nini? Mnafanya nini? Vaa suruali kwanza, vaa.
We ni nani?
Vaa director kuja.
We ni nani?
Vaa hii suruali. Ni nini mnafanya hapa?
Ni nani?
Wewe ni nani? Wewe ni nani wewe?
Mnataka kula nini hapa?
We ni nani?
Wewe ni nani?
We ni nani?
Ngoja.
Vaa hii kitu tuone
We ni nani?
Wewe
ikivalishwa bro.
We ni nani unaniharibia?
kwanza wewe ni nani? Mbona unaingilia?
Hebu na sikiza, vaa suruali kwanza.
Wewe ni nani?
Wangu huyu.
Si mjui mimi.
Unajua niko na boli yako.
Mimi simjui, tulia hapa, tulia kwanza.
Ngoja, nakuuliza wewe ni mtu wake?
Wewe niache.
Unakulia mwanafunzi kwa msitu nani?
Niache.
Nakuuliza wewe ni mtu wake?
Unakulia mwanafunzi kwa msitu. Simama hapo.
Mwanafunzi gani?
Simama, unataka kutoroka, kuja hapa.
Babe.
Kuja hapa.
Babe.
We niache.
Unataka kutoroka?
Sikiza eh.
Nisikize ukweli gani?
Ama niamke. Hebu sema ukweli. Niende, niambie ukweli.
Alisema amesema ukweli alafu na sanitize simu. Alisema hivyo. Anasema ukweli alafu na sanitize simu.
Niambie ukweli. Niambie ukweli alafu simu yako tena ulete hapa hivi.
Mimi siongee, sina ukweli yote.
I want to know everything. I know, I want to know everything.
Sina ukweli yote.
Hebu leta ni.
Sina ukweli.
Tafadhali madam.
Si ndio amekuja.
Mimi kwa heshima tu kaa chini.
Cheki babe. Cheki babe.
Sitaki kushikwa. Hebu niache.
Cheki babe. Siongee na mwambie tu nataka Babe, si unajua nakupenda.
Madam cheki.
Usinishike. Unajua usinishike, umesikia? Unataka kuniangusha.
Hi guys, welcome to Kito Smart KE TV is the channel to be. Let me greet some people today. Today nataka kusalimia watu. Wacha leo nisalimie watu. Nianze na nani? Wacha nianze na jamaa anajiita Victor Kiblangat. Kuja nisalimie mtu mwingine anajiita nani? Aziza Shiuntu, mtoto wa mamake kutoka Mombasani. Wacha nikuwe mlio ukweli leo nikuje nisalimie jamaa. Kuna mtu anajiita Vivian Kisasati, kuna mtu anajiita Milket, kuna mtu anajiita 1GB or Milsen. Watu wengi wako pale. Kuna mtu mwingine anajiita siku hizi anajiita sijui nani wanyama. Niko na watu wengi sana hapo, watu wenye kama sitakusalimia, I'm sorry, nitakusalimia next time kwa sababu kuna tu siku ndapika tu show ya kusalimia tu watu. Yaani ndaingia tu nianze kusalimia watu. Kusalimia tu. This is the phone of this man. Nimekaa kaa nikaona hiyo nguo kuna joto sana. Nika change nikavaa shati ndo msiseme nimekopi huyu. Shati yake inafanana na yangu. That is why now I'm here, kajoto kamekuwa kengi. Tumekuwa tunangoja bibi yake. I think sasa nimeambiwa amefika na is the only person you are waiting ni bibi yake. Bro, umesema utasema ukweli
Akikuja mimi nitaongea naye.
na utaomba msamaha.
Nataka turudiane tu. Tusikizane, hiyo ndio kitu ya muhimu.
Wacha tumngojea afike juu director wangu ameniambia eti anamuona pale nje, anakuja eti nimeona kasichana kingine hivi. Nikamwambia ni yeye, washa kamera, washa kamera, washa kamera. Sasa ndo tumemngoja akuja aingie. But bro, uongo achana nayo.
Sina uongo, naongea kitu yenye inaitwa reality.
Achana uongo. Reality. Mimi sina lingine.
Unajua kuna watu wanakujanga wakuharibia watu majina.
Kwani afike? Sasa nani amekuja kuharibia mtu jina? Ingia. Mwambie.
Watu wanakuja kuharibia.
Nani amekuja kuharibia mtu jina? Si wewe mwenyewe ndo unajaribia jina yako?
Mimi sijajaribia na jina. Watu ndio wana.
Hey, nimefika.
Hey babe.
Hey.
Karibu.
Sasa. Ha.
Stop. Huyu umekuwa ukinitia sai.
Si nimekuambia nataka
Babe.
Umenitia huyu.
muongeleshane. Si nimekuambia tu vizuri amekuita
Si unisikize babe.
Toka, toka, toka.
muongeleshane.
Toka.
Babe.
Toka.
Si ni wewe nilikuwa nangojea. Cheki. Babe.
Sihitaji maneno yako. Achana, nimekwambia achana na mimi. Achana na mimi.
Babe, nisikize basi.
Usinisonge. Usinisonge babe. Babe, babe, babe.
Cheki babe, babe, nisikize, nisikize.
Mimi ni babe wako. Hey, acha zako.
Nakuomba tuongee naye.
Sitaki.
Wacha ni wa introduce basi. Mimi nataka muongeleshane, mnaanza kupiga kelele.
Si ndio amekuja.
Tafadhali madam. Mimi kwa heshima tu kaa chini.
Cheki, cheki babe. Cheki babe.
Kwa heshima.
Sitaki kushikwa. Hebu niache.
Cheki babe. Siongee naye, mwambie tu nataka babe, si unajua nakupenda.
Madam cheki.
Usinishike. Unajua usinishike, umesikia? Unataka kuniangusha hata.
Sikuangushi. But babe, babe, si unisikize.
Nimekwambia nini? Achana na mimi. Achana na mimi.
Babe.
Achana na mimi.
Kindly.
Hii simu yako wanakupigia lakini lazima nipite nayo kwanza, inapigwa.
Sitaki story zako.
Tufanye aje madam? Kaa hapa chini, kaa hapa chini.
Si unipe nichukue, acha nireceive hii simu.
Sasa hii ni nini gani umenitia?
Kaa. Mimi sijakuita kwa ubaya. Si umetaka pia kujua ukweli na pia situjue ukweli. Unajua madamu unafika mahali pia unanisumbua.
Usinishike, usinishike.
Sawa?
Usinishike.
Unafika mahali pia unanisumbua.
Usinishike.
Cheki bro.
Kaa hapa chini tuongeleshane.
Hebu ongea naye kwanza juu nataka tusikizane.
Na kuomba ndugu yangu kaa hapa. Ti venye bibi yako ametii. Welcome to our house now. Hapa ndo tuna watu tunatakanga watu waelewane.
Cheki babe.
Madam.
Kwani hii story lazima ifike hivi?
Bro, acha kunishika shika, si ushike bibi yako.
Bibi yake.
Oh, pole. Babe.
Oh, usinishike. Don't touch me.
Madam.
Now we are here, jamaa amesema anataka kuongea ukweli, na before that I will give you time muongeleshane as watu mmekuwa kwa familia moja na watu mmekuwa mnakaa pamoja. Maybe there's a word you want to share with him.
Familia.
Sijasema mko kwa familia, watu mumekuwa.
Tumekuwa.
Yeah, if you have a word to share with him, it's now the time, bro.
Tumekuwa, tulikuwa.
Jitetee venye umekuwa unasema your wife is here. Na useme ukweli na tufanye ile kitu umesema tutafanya. Now your wife is here.
Check babe.
It's your time to talk.
Unajua hiyo story uisikia.
Ah, usiniite babe.
Sawa basi Shan.
Ah ah.
Okay, mama, nikuite mama mtoi ama
Mama mtoi only.
Cheki babe. Nisikize.
Nikusikize wewe zungumza vitu zenye unazungumza, ukishamaliza ufanye shughuli yako. Siku unafanya shughuli yako wakati unafanya shughuli yako hata kama sijui.
Ni sawa Mama Jaden. Nisikize tu. I'm just requesting tuongee. As unajua venye tumetoka mbali. Si unajua nakupenda.
Wewe hata sitaki maneno yako.
Nisikize basi. Listen to me.
Ai, ai, don't touch me.
Listen to me.
Ah ah, sitaki story yako.
I'm just requesting talk to you.
Sitaki story yako.
Na request tu tuongee.
Hey, kumbe unijue. Unasikianga tu Mama Jaden, Mama Jaden.
How long have you been?
Eh,
Si tumekutoka mbali.
tumetoka mbali. Do you remember those days?
I remember those days.
Tulikuwa na furaha nini nini. Mimi nimekaa nawe kwa nyumba sijajua kama unanicheza, sivyo?
Hiyo ni story yenye iko na nikwambie hiyo ni maneno ya kuwekelewa.
Yaani ifike kiwango wewe unatoka na unaenda unarauka mapema kama mchawi, unaenda kutafuta mwanafunzi, mnaenda vichakani, kwani mnaenda kuroga ama mnaenda kuchukua huko dawa za muzimu? Unajua mzimu anapatikana kwenye ni msitu.
Fanya
Yaani mwanafunzi hata wewe umuoni huruma wewe, unaenda kumchukua unamuingiza kwenye msitu.
Hiyo ni maneno uliambiwa.
Yaani umemchukuaje?
Hiyo ni maneno tu uliambiwa.
Maneno gani?
Hiyo ni maneno tu uliambiwa.
Ipi hiyo? Maneno ipi hiyo?
Nisikize, fanya aje?
Wakati ushampachika mimba yule.
Nisikize babe.
Ah, ah, usinishike, hebu niambie ukweli. Niambie ukweli kwanza.
Mimi sina hiyo mimba si.
Kwanza anakuaibisha na watoto wa shule.
Ushampachika mimba.
That is very kitu yani ya upumbavu sana.
Yaani unajua una risk life yetu mwanafunzi. Mwanafunzi itabidi mimi niondoke. Ukaisa na mwanafunzi kwa sababu ushamharibia maisha, ushampea mimba.
Huyo si mtu wangu.
Si mtu wako vipi wewe?
Ni rafiki yangu.
Unajua kesi ya mwanafunzi wewe?
Hatuna kitu na yeye.
Do you know the word na sijui hata nitakuelezaje.
Babe.
Okay, iko hivi. Unajua the word student.
Si unajua nakupenda.
Ah, hiyo ni mali ya serikali. Wewe unashikwa, mimi usiniingize kwa story yako. Unashikwa hata serikali kuja hapa hivi. Sikuhurumii. Unashikwa hapo na hapo. Unachukua mwanafunzi unampachika mimba unamuingiza kwenye msitu, aendi kufanya mtihani. Hata tu masomo a concentrate. Ati wewe kazi yako. Wewe hata uko na pesa gani ya kupatia huyu mwanafunzi?
Sasa utasikiza maneno ya watu ama utanisikiza?
Wewe uko na pesa gani ya kupatia huyu mwanafunzi?
Shan. Mama Jaden.
Yaani wewe akili yako tu mtu mzima ukijiangalia juu na chini.
Nisikize tu.
Unaona tu kupachika mwanafunzi mimba kwenda kwenye msitu. Hata uone unaniaibisha, umeniaibisha kwenye familia.
Hiyo ni si yangu.
Aya, aya, angalia, angalia, mama yako atakunisikiza, anasema mimi nakuonea.
Nakuomba nisikize. Fanya hivi.
Sasa kisikiza story umepachika mwanafunzi mimba.
Fanya hivi. Fanya hivi. Wewe acha tukumtoe mtoto akuje.
Ah, mama yangu ndio huyo, mimi namlilia kila wakati. Kwani mimi kuja kwako ili nipate habari nikamlilia mamangu? Mama kashanilea, mimi pia nafaa nikuwe na maisha yangu.
Babe.
Vile nichukua kwa mamangu huko hivyo, sio nilipata kama nimenona.
Babe, babe.
Nilikuwa sasa na hivi vile mimi nipo.
Babe.
Unaniaibisha wewe, unanidhalilisha mbele ya watu, mbele ya serikali, mbele ya wewe.
Babe. Babe. Nakuomba tuongee.
Ah, songa, sitaki maneno zao.
Nakuomba tusikizane tu.
Sitaki. Ah, ah, siwezi sikizana na wewe. Ushapatia mwana.
Tuongee tusikizane.
Wewe siwezi hata kidogo.
Kila kitu ni kusikiza, nisikize babe.
Hata usijaribu kuniguza. Usijaribu. Hebu songa kule.
Nisikize.
Songa.
Babe, mbona mbona niwekea nini?
Wewe songa kule, songa.
Kwani mara ya kwanza kushika?
Ah, wewe ulikuwa unashika nani?
Nisikize.
Ulikuwa unashika nani? Hebu niambie kwanza ukweli, simu yako iko wapi? Message yako.
Simu yangu nishapeana huko.
Hizo message zenye mlianza naye, mlianza aje kwanza?
Bro, si nisaidie na hiyo simu yangu.
Bro, wacha kuningo bana.
Kulianzaje mkafika kule kule mpaka msituni, mkamwingiza msituni mkampatia na mimba.
Hmm? Hebu nisaidie simu yangu hata nishapeana tuone kama kuna kitu.
Mimi hata mimi sitaki kujua hiyo, mulifika fikaje?
Cheki babe.
Mulifikaje? Mulifikaje?
Babe, unaona vile uko mrembo.
Au usiniite babe.
Mimi singeenda huko nje.
Don't babe me. Don't babe me.
Siwezi kuacha.
Umesikiza, usini babe.
You know I love you.
Umesikia? Ah ah, you don't love me. Talking is cheap.
So mali tumetoka na wewe for that all long.
Talking too much will not Don't talk too much.
Unaweza just a
I need a Acha nikwambie.
simple mistake tu kidogo na nini nini.
Unaona nini? Unanivuruga akili, akili yangu sishavuruguka. Mimi sasa kwa mwendo wazimu, umesikia?
Babe.
Toka mbele yangu. Sitaki hata kukuona hata kidogo.
Sitaki kuona.
Nisikize, nisikize, nisikize.
Ah, wewe kama hivi you are like a bad luck in front of me.
Nisikize babe, nisikize.
Just get away. You are just unakaa kama bad luck. Unaona nini wewe sasa hivi nikikuona?
Nakuomba niongee na wewe, tusikizane.
Unaona kama Jumapili itakuja next month bala this week.
Nakuomba tusikizane.
Eh, sitaki story zako wewe.
Naomba tu tusikizane.
Eh, unaniomba nini? Kwa mimi Mungu. Mimi Mungu.
Wewe simu lakini it is not, it's very good to talk and tumalize hii story na turudi vile tulikuwa.
Hey, malize story. Oh, kumbe tuko naandika story. Kwani tunafanya history ama?
Hatufanyi history but
Do you know the word of story?
But tunaweza reconcile, eh?
Oh, reconciling. Hey, tunaweza reconciling.
Because I've already said sorry. Najua nimekosea.
I already say sorry. Do you know if I forgive you?
Okay, I'm just requesting you to forgive me.
Sija kuforgive.
Naomba unisamehe.
And I will not. I will not.
There is a Makosa yangu ni gani?
In your tips, I will not.
Au sure ukoaje?
I will not forgive you.
Unaamini aje hiyo mimba unaambiwa ni yangu?
Naamini kwa sababu wewe unasema unaenda kazi asubuhi saa 11, ulichange tu mwezi mmoja unaenda asubuhi saa 11, sivyo? Haya, kwa nyumba unafika saa ngapi? Ukirudi jioni unafika saa ngapi?
Na kuomba tuachane na hayo.
Saa 5 ya usiku.
Fanya aje? Nisikize. Mimi nakuomba pole.
Kwani wewe mzimu wewe? Unaenda kufanya uganga, unafanya nini?
Si uganga.
Mbona unapatikana kwenye msitu? Aya, kule msitu kule mali ulipatikana.
Hiyo ilikuwa makosa.
Kuna watu hatari kule, si ndio?
Babe, si unajua unanipenda.
Sivyo? Kuna hatari, watu hatari kule, sivyo?
Si unisamehe.
Sivyo? Hadi mapolisi wana patrol kule. Wewe unaenda tu ku risk life yako, unaenda ku risk life pia ya mwanafunzi. Eh, ndio wewe ushampachika mimba. Sasa tufanyaje?
Naomba msamaha.
Kaa ukijua mimi si wako, si wako tena.
Hiyo mimba si yangu.
Mimba si yangu. Unababa mimba si yangu.
Hiyo ni story tu unaambiwa.
Unabebea nani? Acha nikwambie maneno yako hautanichoma ko. Acha nikwambie. Acha nikwambie unaniguza. Yaani unaniguza yani sijui na isi nikufinye, nikufinyanga, nikukanyage.
Babe.
Hebu sema ukweli, sema ukweli sasa hivi. Ama mimi nitoke niende. Juu hata sina time ya kusikiza yeye.
Nisikize ukweli gani?
Ama niamke. Hebu sema ukweli. Niende.
Alisema anasema ukweli alafu na sanitize simu.
Niambie ukweli.
Alisema hivyo.
Niambie ukweli.
Anasema ukweli alafu na sanitize simu.
Niambie ukweli alafu simu yako tena ulete hapa hivi.
Eh.
Mimi siongee, sina ukweli yote.
I want to know everything. I know, I want to know everything.
Sina ukweli yote.
Hebu hebu leta ni simu yako.
Sina ukweli.
Naomba simu yako.
Simu yangu nishapeana.
Niko nayo.
Hayo uko nayo.
Nilimchukua, sikutaka afanye nayo kitu. Simu yake niko nayo.
Nikuweke password.
Haya, wacha akasema ukweli kwenye mdomo yake.
Nikuweke password.
Mimi napenda kushuhudia ukweli.
Sema ukweli. Hata mimi sitaki kukaa hapa. Hii ni mambo ya family issues mnafaa kuongeleshana.
Mimi napenda kushuhudia ukweli.
Huyo dem alikuwa rafiki yangu.
Ah, start it very well. The way you started.
Bro, tutasanitize, tutajua tu ukweli.
Mimi ukiniambia uongo, si nitajua ni uongo.
Tunaenda kusanitize.
Si mimi unanijua.
But kama tuna sanitize pia yake tuna sanitize, eh?
Yake.
Yeah.
Pia unamshuku.
Haya, ndio hii hapa.
Yeah, pia namshuku.
Nanishuku. Sasa wewe ushafanya mambo yako, ushapachika mimi unaona umpatikana kwenye shida, unataka tena kusanitize simu yangu.
Wewe unataka kunisanitize simu yangu?
Simu yangu nayo uguzi, uguzi.
Sawa.
Naomba ukaniambia kweli.
Ati tukisanitize yako pia yake.
Ama kama ni hivyo iishe. Iishe.
Madam, are you ready to sanitize simu yako?
No.
Wewe mbona unakataa?
Haya basi ndio hiyo, nimeshakuwekea password.
Mi naomba aje.
Tuanze na hii, tuanze na hii yako, weka password, weka password.
Tuache
Tunaanza na hiyo madam.
Unaona, angalia simu yangu kama unataka kuchomoka nayo. Unataka kwenda kupeleka bibi yako huyo mjamzito. Wewe usiangalie simu yangu.
Oh, nimedhani mimi unaambia.
Hata password yake hajai niambia.
Hey, mzee, hey.
Bro, mwambie ukweli, mimi nikiendelea kuangalia kuna
Mi unitishi.
Mimi hakuna kweli. Na, nasema hii maneno.
unaona namba ya kwanza kwa hii simu ni yangu, ni namba yangu. Tumeongea na yeye. Namba ya pili kuna mtu anajiita Clan. Namba ya tatu kuna Arie. Arie ni nani?
Kito ni nani? Ni wewe.
Hiyo mdosi wangu.
Si ni Kito ni mimi.
Ni wewe.
Nimekuambia namba ya kwanza ni mimi. Arie ni nani?
Mdosi wangu.
Mdosi wako anajiita Arie. Sun ni nani? SUN.
Hizi zingine namba zijaseviwa ni za nani?
Bro, wewe hata wacha, mimi sioni haja hata tusanitize hii simu. Now we are dealing with you. Time yake kusanitiziwa itafika.
Mbona nataka kuingiza story ingine kwenye unaona na hepa.
Hiyo ni kuhepa. Bring your phone kwanza. Hata nirudishe
Hey.
Wewe bro ni kama pia uko personal.
ya huyo.
Why are you be
Si ati I'm not personal to this. Bring your phone is here.
Wacha kuleta story mingi haiwezi saidia kitu chochote.
Weka password hapa.
Sasa mbona tunyangalie yake, tunyangalie simu yake. Niangalie.
Wewe
Umemaliza tuanze kusanitize hii simu.
mimi nataka tu sanitize hiyo simu mpaka ni aseme ukweli.
Aya, sema ukweli before tuingie ndugu yangu. Sema ukweli.
Aseme ukweli kutoka kwenye mdomo wake.
Mimi hakuna ukweli. Sina mtu.
Aya,
Niko naye.
Ama sina mtu.
mimi nimekupea dakika moja mumalizane. Nikikuja napita nayo. Dakika tu moja. Dakika moja tumalizane.
Babe, tumalizane.
Ah ah, usini babe, nite Shan ama nite mama nani Jaden.
Tumalizane na hii story.
Hapana.
Mtoto ako wapi kwanza sijaona mtoto.
Ah, usiniulize about mtoto. Mtoto ni wako au wangu?
Basi najua nilikosea, si unisamehe.
Ah, mimi siwezi kusamehe, mimi si Mungu. In this world we live nowadays, tunakaa tit for tat is a fair game.
Simu yangu ina kitu hata tukiangalia.
Wacha nikwambie, roho yangu ishakoma. Na ukome pia hapo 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 mahali umefikia. Na kama ukijua tunaweza kwa mimi personally I can live mwanamke bomba. Umesikia?
Sasa
Ah ah.
Nyie mnaongea kitu, acha mimi nipite na hii simu.
hakuna haja hiyo kito kito.
Bro, fanya hivi, fanya hivi.
Kito fanya aje?
Ah, weka tu password. Weka password tupite nayo. Siku nitaita hapa.
Sasa mbona unataka password ya simu yangu?
Weka password.
Aweke.
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu.
Unanipenda? Aya, siweke password nione kile ambayo umeficha kwenye simu.
Mbona unafinya simu yangu bro?
Si ati mimi naifinya.
Eh, finya simu yangu bro.
Weka password.
Unaona? Kuna kitu analificha humu ndani.
Siweke password tupite nayo.
Si ngoja nikuwekee.
Unaona hata password yake ni mingi mingi.
Unajua huyu jamaa
Ashabadilisha ameweka jina ya bi mdogo.
kuna kitu nataka kuifanyia. Kuna kitu nataka kuifanyia.
Ah, mimi si bibi yako mkubwa wewe.
Kuna kitu nataka kuifanyia.
Baby, si unajua nakupenda.
Ah, babe, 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 what?
Hii maneno yote iko na haja Shan.
Ah ah.
Mama Jaden.
Kuunlock ame unlock but kuna kitu nataka kuifanyia.
Ah ah.
Kuunlock ame unlock but kuna kitu nataka kuifanyia. My people, tuifanyie ama tusiifanyie? Acha ni vita vita nayo hapa kwanza. Kuna Young, kuna mom. Kuna watu, kuna Millicent. Mpaka umechati na Millicent huko. Millicent, shauri yako.
Huyu ni cousin, huyu ni cousin yangu.
Millicent, shauri yako, mtu amechati na wewe huko. Millicent naona wacha sasa nikuhesabia watu wamechati na wao. Kuna Millicent, kuna Young, kuna Nyatanga. Nyatanga, kuna Young bado. Kuna Nyatanga. Huyu umemsave nani?
I'm save wife.
Wife. Alice Danza by that alikuwa amekusave wife. Akati nichukua hii simu.
Wife ama alinception.
Kuna Joy, kuna Young, kuna Mam, kuna Nelly 002, kuna Mam, kuna Young. Hii simu before nisome.
Na huyu Young ni mingi mingi.
Huyo Young tunataka tuangalie who is Young?
Young.
Who is Young? Who is Young?
Inamaanisha mwanamke mpango wa kando is young.
Young, Young. Bro, wacha nifanyie kitu inaitwanga
Babe.
Ah ah, mpango wa kando is young.
undelete. Wacha niwekee kitu kinaitwanga undelete hapa kwanza. Kila kitu imedelete kitarudi.
Si tuongee tunaweza achana hiyo simu ya
Mpango wa kando is young.
Kila kitu imedelete
simu.
I'm the oldest.
kitarudi.
Mimi hakuna kitu niko nayo.
Asa hata anatamani kwangu, anatafuta yule tu young. Unasikia young mama amemsave young.
Si unajua venye babe
Unajua hii
Ay,
unakwanga.
undelete, hii undelete
Babe.
unajua?
inakuanga powered by Safaricom. Wacha ikaa hapa ndio hiyo inaingia. Madam, tutaka tupite na hizi messages teke teke kuanzia hapo Colox. Umemsave nani? Tunataka tujue who is this Young na hawa watu wengine. My people, my people, my people, my people. Hebu maliza nini kitu ikiendelea kuleta hizo messages.
Cheki mimi cheki kito.
Ah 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 ah.
Ni ile kitu nasema tu. Tuendelee na story mingi. Tusemeane hii story ishe na tuendelee na life.
Sawa.
Juu pia yeye anajua tumetoka mbali.
Umetoka mbali.
Ni kitu nafaa tusikizane. Sasa wewe unanijudge for something is very very cheap.
Kwani wewe kalisha kiti yako chini?
Ni very cheap. Yes, sinatosheka na wewe.
Unatosheka na mimi ushapachika mwingine mimi nayo kiti yako. Huwezi kakalisha kwa mtu mmoja eh. Kwani wewe ni mashini nini?
Haya, madam nimerudi.
Na si unajua ni yako hiyo kitu.
Madamu nimerudi sasa nataka sikiza, nataka sasa nimerudi, nataka tupitie hii simu pole pole tu, pole pole tu.
Ni yangu na ni mashini ya watu wengine. Kwani wewe ni kishiagi? Wewe kishiagi nini?
Pole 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 tu.
Unashika kila unga, kila mtama, kila mahindi, mamuogo unachanganya ndani.
Wachana na simu.
Pole tu.
Bro, fanya aje?
Una block.
Bro, achana na nataka.